Kufa msalabani. Nafasi yako.
Asante. Asante sana. Kwanza kabisa napenda niweze kutoa dua ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Baba wetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tuko mbele zako tukilihimidi na kulitukuza jina lako. Asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umetuajalia kuweza kufika katika kiwanja hiki ili Mwenyezi Mungu tukaweza kung'ang'ania juu ya maandiko yako. Tupe hekima baina ya pande zote mbili. Mwalimu wa Kiislamu atakaposimama na kuzungumza, Mwenyezi Mungu kamwajalia zungumza yaliyo mapenzi yako. Vile vile mwalimu wa Kikristo atakaposimama na kuzungumza, Mwenyezi Mungu kamjalia akaweza kuzungumza yaliyo mapenzi yako. Zaidi ninaloomba ni kwamba katuajalia amani yako ikaweza kutulia mahala hapa, ili yote tutakaenda kuyazungumza Mwenyezi Mungu akaweza kukubalika ndani ya nyoyo zetu na kuweza kutuelekeza katika njia zako za haki. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante ni kwa sababu uko tayari kujibu sana mapenzi yako. Kwani tuomba yote ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante. Mada kama mwenyekiti alivyowatangazia ni kwamba mada ya leo ni je, Yesu kafa msalabani? Je, Yesu kafa msalabani? Na kwa kweli mada hii tunapokuwa tunaizungumzia, wakati mwingine huwa tunapenda kuiweka wazi ili yeyote ambaye yuko tayari kusikiza yale ambayo yanayozungumzwa mahali hapa akaweza kunakili, akaweza kwenda nyumbani na kujisomea, ili akaweza kuona ni kipi ambacho kinahitajika, ukaweza kuamua ama ukaweza kufanya uamuzi wako mwenyewe. Kwa hivyo napenda niweze kurudi kwa msomaji wangu. Upo?
Naam,
Upo?
niko.
Asante. Naomba unisomee Wakorintho wa kwanza 1:18 kwanza.
18 nasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi,
Ndio. Aha. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi,
bali kwetu sisi tunaokolewa
mbali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu.
ni nguvu ya Mungu.
Kwa hivyo neno la msalaba kwa mtu yeyote ambaye anayepotea, unapomwelekeza katika neno la msalaba kwake anaona ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sasa swali, je, Mungu alituokoa kupitia kifo cha Bwana Yesu? Naomba nipigie 3:16 Yohana.
Inasema kwa jina la Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ubarikiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwana wake pekee,
hata akamtoa mwanawe kipekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali hawe na uzima wa
Kwa hivyo andiko liko wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe kipekee ili kila amwaminie asipotee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa msomaji nakuuliza, Waislamu ni watu si watu?
watu.
Kwa hivyo wanahitajika muamini nani?
Yesu.
Sasa basi inabidi tuweze kuangalia, tuweze kuchunguza baina ya vitabu vyote viwili, tuangalie ni kipi ambacho ama vyote viwili vikilinganisha na kusema kwamba Yesu kafa msalabani, basi itakuwa sote ni watu wa kufuata na kuweza kuelekea njia ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha. Msomaji upo?
Niko.
Nipigie 7:27 Mhubiri.
7
7:27. Haraka haraka msomaji.
7:27 inasema,
Kwa sauti msomaji, kwa sauti, kwa sauti.
waambie ongeze huko. 7:27 inasema, tazama asema hivi mhubiri,
Tazama hasema hivi Mhubiri,
mimi nimeyaona hayo
mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Sasa basi ili tukaweza kutafuta kifo cha Bwana Yesu inabidi tulinganishe hili na hili. Sasa msomaji, hapo kwa meza kuna vitabu vingapi?
Viwili.
Kipi na kipi?
Qur'an
Aha. Asante. Kwa hivyo kuna Qurani ambayo iko kwenye meza na Biblia pia iko kwenye meza. Kwa hivyo inabidi tulinganishe baina ya vitabu vyote viwili, tuangalie je, inakubali kifo cha Bwana Yesu? Naomba nipigie 21:35 Qurani.
21
35.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu 35 inasema, kila nafsi itaonja mauti,
Ubarikiwe. Inasemaje? Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema ndani ya Qurani, kila nafsi itaonja mauti.
na tunawafanyieni mtihani Kwa mambo ya shari na ya heri.
Aha. Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaanza katika kitabu chake kitakatifu ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sasa swali linakuja, je, Yesu alikuwa na nafsi?
Alikuwa nayo.
Alikuwa nayo. Kwa hivyo kama alikuwa na nafsi, inabidi afanye nini? Haonje mauti. Sasa basi tunatoka pale, nipigie 3:145 Korani.
Inasema, na nafsi yote haitaweza kufa,
Soma. Sasa katika 21:35 Mwenyezi Mungu ameanza kusema kwamba kila nafsi itaonja mauti, itaonja mauti. Sasa hapa katika 3:145 Mwenyezi Mungu anasemaje? Soma.
na nafsi yote haitaweza kufa
Na nafsi yeyote haitaweza kufa ila kwa idhini ya nani?
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba nafsi yote itaonja mauti, lakini ili nafsi hii ionje mauti lazima amri ya Mwenyezi Mungu iweze kutoka na ili mtu akaweze kufa. Basi inabidi tuweze kuuliza ndani ya Korani, nipigie 3:55.
55 nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ubarikiwe. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu.
hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Aha. Asante. Kwa hivyo tunapoanza katika hiyo 3:55 Mwenyezi Mungu anaanza kusema kwamba nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, hewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Basi aliyefasiri ile Korani ni Abdalla Farsi. Alipofika Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitakutimizia muda wako wa kuishi, akajua kwamba hapa nikiachia vile itakuwa bado nalenga kifo cha Bwana Yesu. Ndiyo maana akaandika neno hawatakuua, maanake imewekwa kwa mabano. Na mimi nataka niseme ya kwamba ili hili neno liwe liko sawa, naomba mwalimu wa Kiislamu atakaposimama hadhibitishe hilo andiko kwa lafzi ya Kiarabu, asome aseme kwamba kama kuna neno ambao hawatakuua kwa lafzi ya Kiarabu, hakija some hatuthibitishie, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, hewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi na nitakuleta kwangu. Neno hawatakuua ukisoma kwa lafzi ya Kiarabu halipo. Na kama mimi naongezea, mwalimu atakaposimama harudie hiyo aya kwa lafzi ya Kiarabu, hatuonyeshe neno hawatakuua pale ndani. Basi tumeona kila nafsi itaonja mauti ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi katika 3:55 Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema kwamba nitakutimizia muda wako wa kuishi, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Basi inabidi tutafute, je, nini maana ya kutimiza muda? Naomba nipigie 10:11.
10:11 inasema,
Soma.
10:11
Soma kwa sauti msomaji.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu hangaliwapa watu upesi upesi shari
Ubarikiwe. Na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi shari ambao wanahimiza iwafikie,
kama wanavyohimiziwa kuletewa heri, bila shaka
ndiyo
wangalitimiziwa muda wao
wangalitimiziwa muda wao mara moja wakafilia mbali.
mara moja wakafilia mbali.
Kwa hivyo katika 3:55 tumeona kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitakutimizia muda wako wa kuishi, na tunapoenda katika 10:11 tunaona kwamba kumbe maana ya kutimiza ni kuua, na ndio maana anasema kwamba kama Mungu angewatimizia watu shari ambao wanahimiza iwafikie, basi wangetimiziwa kisha wakafilia mbali. Kwa hivyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Nabii Isa atakufa, basi ama atamtimizia muda wa kuishi, ilikuwa na maana kwamba kuna wakati utakapofika Nabii Isa atakufa. Sasa tunauliza ndani ya Korani, je, Yesu wewe ulipokuwa katika ulimwengu ulijua utakufa? Nenda 19 hiyo Korani, naomba nipigie 19:33 pale.
19
33.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu 19:33 33 inasema 33, na imani iko juu yangu,
Ndiyo, soma. Aha. Sasa sikizeni Nabii Isa mwenyewe anasema hivi, wakati ambapo alipozaliwa akiwa mtoto mdogo. Sasa yeye kwanza alipoambiwa hazungumza ama alipowezeshwa na Mwenyezi Mungu kuzungumza, sikia maneno ambayo Nabii Isa mwenyewe anayazungumza. Soma.
na amani iko juu yangu
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
siku iliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kwa hivyo Nabii Isa alijua kweli kuna wakati utakapofika Hafe. Na ndio maana natangulia kusema kwamba na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakaokufa na siku nitakaofufuliwa. Sasa basi tunauliza, je, wakati ulifika Nabii Isa hakatimiziwa muda kama Mwenyezi Mungu alivyosema? Naomba nipigie 5:117. 117.
5:117 inasema,
Unasemaje?
117 inasema, sikuwaambia lolote
Soma. Sasa sikizeni, Nabii Isa alipotimiziwa muda wa kuishi, manake tumeona maana ya kutimiziwa ni kufa. Anasema kwamba sikuambia lolote
ila yale niliyoamrishwa,
ila yale ulioniamrisha, ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao
kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, uliponikamilishia muda wangu
uliponikamilishia muda wangu. Tumeona tatu, Mwenyezi Mungu amesema kwamba nitakukamilishia muda wako wa kuishi, na hapa tunaona Nabii Isa kumbe akakamilishiwa muda, na ndio maana nasema kwamba sikuwaambia lolote ila yale ulioniamrisha, muabuduni Mola wangu, muabuduni Mola wangu na Mola wenu, na uliponikamilishia muda wangu wa kuishi, wewe ukawa nani?
ukawa shahidi juu yao.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba Nabii Isa halikamilishiwa muda wa kuishi ndani ya Biblia, ndani ya Korani kwanza, na tumeona maana ya kukamilisha ama maana ya kutimiza ni kuua. Mimi swali tu nimeacha wazi ya kwamba mwalimu atakaposimama hanithibitishie katika 3:55, haisome hiyo haya kwa Arabu ya Kiarabu, hanionyeshe neno hawatakuua, hajasome. Basi hapo tumethibitisha ndani ya Korani. Sasa inabidi tuingie ndani ya Biblia tuchunguze, je, inakubali Yesu kafa msalabani? Msomaji upo?
Nipo.
Naomba nipigie 16 Mathayo anzia 21.
Inasema wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake
Tunasemaje? Sasa sikizeni, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa
na kupata mateso mengi kwa wazee, kwa makuhani
wazee na makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka.
na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Sasa hapo Yesu mwenyewe kama tulivyoona ndani ya Korani anasema kwamba amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Sasa hapa Yesu anajibashiri katika Biblia nayo anasema kwamba wakati huo Yesu akaanza kuonya wanafunzi wake na kuambia imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Sasa tunaandamana na Yesu tumuulize, je, halienda? Naomba nipigie 26 Mathayo, nenda 39 pale.
Inasema
Sasa Yesu ameanza safari yake. Kwanza amesema kwamba anaenda Yerusalemu, ameanza sasa, anaenda anafika wapi?
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ehe. Asante. Kwa hivyo tumeona kwamba Yesu amejibashiria kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi. Sasa halipokuwa katika safari yake, ameenda kisha kaacha wanafunzi mali, akaenda akaanza kuomba, manake mateso yalikuwa mbele yake ni makali. Anaomba Mwenyezi Mungu, kikombe kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, mbali mapenzi yako atendeke. Sasa basi tunauliza, je, Yesu alikamatwa? Naomba nipigie Yohana 18 anzia 10-11 pale.
Yohana 18
18 anzia 10-11 pale.
inasema, kwa jina la Yesu inasema kuanzia 10 mpaka 11 inasema,
Inasemaje? Inasemaje?
basi Simoni Petro alikuwa na upanga.
Basi Simoni Petro, anzia 9 ndio tuweze kupata ni vizuri.
9 inasema, ili litimizwe neno lile alilosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao.
Ndio. Aha. Ndio.
Basi Simoni Petro alikuwa na upanga,
Basi sasa pale kile kikosi ambacho kimekuja kumkamata Yesu pale kimemkamata, na baada ya kumkamata sasa ndipo sasa Petro anavuta panga lake, anafanya nini?
akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume.
Ndio. Ndio.
Bado dakika mbili, bado dakika mbili.
Asante. Kwa hivyo hapo tumeona kwamba Simoni akavuta panga lake akamkata yule askari sikio lake, lakini tunaona kwamba Yesu anamwambia kwamba mimi nina uwezo wa kuitisha jeshi kutoka mbinguni wakanitetea. Basi wakaendelea na safari moja kwa moja pale wakafika kwa Pilato. Naomba nisomee 27:32.
Inasema Mathayo
Inasemaje?
Mathayo 27:32, soma.
Hata walipokuwa wakitoka kumwona mtu Mkirene wakamwona mtu Mkirene jina lake Simeoni.
Sasa Yesu amehukumiwa kifo. Sasa walipokuwa anatoka anabeba msalaba, wanakutana na mtu aitwaye Simeoni Mkirene, wakamsurutisha kubeba msalaba mpaka mahali paitwapo Golgotha, wakamsurubisha. Sasa walipomsurubisha nini kinaendelea? Naomba piga 44 45.
Inasema 45 sema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote
Soma. Basi tangu saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi Eloi lama sabakthani,
Eloi Eloi lama sabakitani,
yaani Mungu wangu Mungu wangu
yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
mbona umeniacha? 50 nasema, naye Yesu akisha paza sauti yake
50 nasemaje? Naye Yesu akiisha kupasa sauti yake sasa tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
tena kwa nguvu akaitoa roho.
Sasa Yesu pale ameitoa roho yake. Asante. Mimi nimemfikisha Yesu mpaka msalabani, ametoa roho. Kwa hivyo naambiwa muda wangu umeisha, na napenda niseme kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Na hiyo pamoja na wewe Pastor, tunakuhitaji usilimu, na ukisilimu tutakuita Osama bin Laden. Sasa ni wakati wa Waislamu, na nitampandisha ama atakayesimamisha ni mwalimu wetu Ismail Kitau, mtoto wa pasta. Hebu wanyorosha mapasta tupate kuwajua kwamba watasilimu au vipi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani hapa o pasta, silimu tuwe pasta. Sijaona hoja. Zingekuwa hoja tungeondoka kule. Haya, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwanza karibuni katika mkutano. Tuseme mkutano wa vurugu, alafu Muislamu njoo na kalamu na karatasi uandike hizi hoja. Huenda wewe umeajiri Mkristo ndani ya duka yako ama ndani ya nyumba yako. Ukimwajiri kazi, ununue Biblia alafu na msahafu pale ndani. Ukimwambia oshe vyombo, unamwambia bana, Yesu alikuwa Muislamu bana. Unamlingania taratibu, akisilimu mmoja, wallahi utakuwa unapata thawabu. Kwanza mchungaji aliposimama hapa alitoa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18, inasema neno la msalaba kwao wale wanaokolewa ni jambo zuri, lakini kwetu sisi ambao tumepotea, akasema ni sisi, kwetu ni upuzi. Kisha akasoma kitabu cha Yohana 3:16, inasema hivi: kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka au hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo Biblia kwanza, hiyo andiko ni ya uongo. Ni ya uongo kivipi? Imesema Yesu ndiye mwana wa Mungu wa pekee. Sawa Mwalimu Jamal?
Nipo
Kwa hivyo mtoto wa Mungu wa pekee ni Yesu. Sasa tumuulize Mungu katika Biblia yao, we Mungu ulikuwa na mtoto mwingine wa pekee au Yesu ndio mtoto wa pekee? Piga 31:9 Yeremia.
31:9 kitabu cha Yeremia.
Kinasemaje?
31:9 nasema kitabu cheusi kisichokuwa na bismillah kinasema
Inasema watakuja kwa kulia.
watakuja kwa kulia
Biblia inaanza kusema kwanza hawa ndugu zetu watakuja kwa kulia na watakuja wakiniomba mimi Mungu, nitaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji,
na mimi Mungu nitaongoza kwenye mito ya maji,
katika njia iliyonyooka.
tena nitaongoza katika siratul mustaqim, na katika njia hiyo hawatojikwaa.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Maliza. Maana mimi Mungu ni baba wa Israeli. Israeli ni Yakobo Waislamu tufahamu. Maliza.
na
Na Efraimu, Ibrahim, Abrahamu ni nani? Na Efraimu.
Efraimu ni mwanangu, ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Sasa Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza nani? Wa Mungu, firstborn. Yaani kama wewe ni firstborn, ina maana hakuna mwingine, ni wewe peke yako, hakuna mwingine anayekuzidi. Alafu hapa andiko lingine nasema Yesu ndiye mwana wa Mungu wa pekee. Sasa tuamini lipi sasa? Tuamini lipi mapasta? Alafu aliposimama akasema Waislamu sisi hatumwamini Yesu. Wewe mpasta muongo, sisi Waislamu tunamwamini Yesu.
Tunamwamini kabisa kwa sababu Yesu ni Muislamu mwenzetu. Mbona tusimwamini? Ushahidi Qur'ani 2 Suratul Bakara aya 136. Wewe tusingizie. Waislamu tunamwamini Yesu. Kwanza Yesu ni Muislamu mwenzetu, aliingia msikitini, alisali kama sisi. Wewe tupatie andiko wapi Yesu alienda kanisani kama ni mwenzenu?
236.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Semeni,
Mwenyezi Mungu anatuambia sisi Waislamu tuseme, tuambie hawa Manasara au Wakristo na Wayahudi,
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
tuseme, tuambie Wakristo na Wayahudi.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza tunaamini Allah
na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshia, bimaana Qur'ani tunaiamini,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na sisi tunaamini Ibrahimu na Ismaili tunamwamini, Isahaka tunamwamini sisi Waislamu, Yakubu sisi Waislamu tunamwamini, na kizazi cha Yakubu, yani bimaana watoto 12 wa Israeli wakaitwa Bani Israeli, tunawaamini.
na Ismail na Ishaq na Yaqub na kizazi cha Yaqub na waliopewa Musa
Nani? Sisi Waislamu tunaamini Musa na Taurati tunaamini, na Isa Yesu tunafanyeje?
na Isa
Tunamwamini.
na pia yale waliopewa wengine.
Manabii na manabii wengine ambao hakutajwa kama Isaya, Yeremia, sisi Waislamu tunawaamini. Kwa hivyo usije kuleta chuki baina ya Waislamu eti useme hatumwamini Yesu. Uongo wako. Qur'ani tayari inasema tunawaamini.
Inaendelea kusema kutoka kwa Mola wao hatutofautishi baina yao
Maliza wewe. Sisi hatutofautishi baina yote yetu, kama vile nyinyi mnasema ati tunaamini Yesu, tunaamini Isaya, hatumwamini Muhammad. La, sisi hatubagui. Tunaamini Muhammad, Yunus tunamwamini, Ezekieli tunamwamini, Daudi, Sulemani na manabii wote tunawaamini.
wote.
Tunafanyeje?
Tumewaamini na tunanyenyekea kwake.
Takbir. Kisha akatoa Mhubiri 7:27 inasema hivi, mimi mhubiri nimelinganisha hili na hili. Kisha akauliza msomaji wake, we msomaji, tuna vitabu vingapi? Akaambiwa Qur'ani na Biblia. Akasema wacha tuanze sasa kulinganisha, tuanze kulinganisha Biblia kisha tulinganishe Qur'an. Kisha akatoa sura moja katika Qur'ani, sura 21 Suratul Anbiya aya 35. Allah anasema kila nafsi itafanyeje?
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Yani kila nafsi itaonja mauti. Kuna aya zinazopita, kuna aya za kiyama. We ndugu yangu, ili ujue Qur'ani lazima usilimu. Hii aya inakusudia kiyama, kila nafsi siku hiyo ya kiyama wote wataangamia, abaki Allah peke yake. Aulize maswali, wako wapi wale walikuwa wafalme, wale walikuwa wanafanya machafu duniani, wako wapi sasa? Na kila mtu wakati huo atakuwa amelala kaburini, atakuwa ni yeye Allah peke yake, peke yake. Akasema oh, Yesu alikuwa na nafsi, kwa hivyo Yesu kafa. Ndugu yangu bana, hukuelewa Qur'ani, wacha nikufunze. Piga 3:55 aliyosoma Suratul Ali Imran
3:55 nasema
inasema, na mimi sitatoa aya kwanza, namrekebisha kwa aya alizozitoa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Bahari kubwa inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndiyo, kumbukeni Allah aliposema, ewe Yesu
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
tulia. Alipofika hapo akasema, ho, si unaona ametimiziwa muda wake wa kuishi, alafu njooni hapa mwalimu, soma kwa Kiarabu. Sasa wewe utasomaje kwa Kiarabu? Unajua Kiarabu wewe? Wewe unajua Kiarabu? Wewe vipi Waislamu? Wewe mnamuelewa? Hati ho, mwalimu wa pili atakayesimama njoo zungumze Kiarabu. Wewe vipi? Wewe kama unajua Kiarabu? Hiyo ni lugha ya peponi bana, ndugu yangu, utaangamia bana. Hebu maliza.
Inaendelea kusema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui,
Twende. Ewe Isa, twende. Allah anasema hawatomuua hao maadui, yani wana wa Israeli waliotaka kumuua Yesu hawatamuua,
na nitakuleta kwangu
na mimi nitakuleta kwangu
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
na nitakutakasa. Sasa tunamuuliza Mungu, wewe Mungu, je, ulimvuta Yesu mpaka kwako ama ulimuua? 4:158 Suratul Nisa.
458.
Piga haraka haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
haraka haraka.
Inasema
Inasema bali Mwenyezi Mungu, bali
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
takbir. Yesu alinyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Kisha alipofika hapo akaona haitoshi, akatoa Suratul Yunus sura ya 10:11. Soma mwalimu wangu.
10:11.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo. Mwenye kurehemu. Twende haraka haraka.
10:11 inasema na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi upesi shari
Yaani Allah kama angetaka kukupatia shari upesi upesi basi angefanya. Twende.
wanayojihimizia iwafikie,
Wanaotaka, yani vile mtu utaka kujinyonga, ukitaka kujinyonga uende kutake kujinyonga, Allah kama hajajalia ufe basi haufi. Sasa ndio Mungu anasema kama angejalia wewe ukitaka kufa ama ajali yote ikitaka ikue inakuwa, Allah angejalia.
kama wanavyojihimizia kuletewa kheri, bila shaka
Maliza. Allah anasema bila wasiwasi
wangelitimiziwa muda wao mara moja.
wangelitimiziwa muda wao mara moja, wangelifilia mbali. Akasema oh, Yesu alitimiziwa muda wake wa kuishi akafa. Pastor, wacha nikupeleke shuleni. Kutimiziwa muda wa kuishi si lazima ufe. Waislamu si tunamjua Nabii Idris hakufa. Wapi ushahidi kwenye Biblia yako? 5:22 Mwanzo. Sikujibu na Quran, Biblia yako ikujibu.
5:22 kitabu cha Mwanzo, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake, kinasema 5 ngapi baba?
Inasemaje? Inasema 5:23.
23 inasema siku zote za Henoko
Inasema siku zote za maisha ya Enoko, Enoko ndio Nabii Idris kwa Kiarabu, siku zote zake
ni miaka 360
alikaa miaka 360.
na 65.
Maliza.
Henoko akaenda pamoja na Mungu,
Henoko au Idris akaenda pamoja na Mungu, naye akafanyaje?
naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Akatoweka. Kwa sababu gani? Kwa maana Mungu alimtoa, yani alitimiza muda wake wa kuishi, lakini Enoko hakuwahi kufa. Mwingine wako maandiko mengi ni Elisha, hakufa, Allah alimnyanyua. Mwingine ni nani? Yesu. Mungu hakumwangamiza. Ushahidi 4:157 Quran.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, na kwa ajili ya kusema kwao,
Piga haraka haraka. Na kwa ajili ya kusema kwa hawa Wayahudi na hawa Wakristo walioko hapo nyuma, sisi,
sisi tumemuua Masihi Isa bin Maryam,
yani sisi tumemua Yesu mwana wa Mariam.
mtume wa Mwenyezi Mungu, ambaye hawakumuua
Piga vitu ambaye Allah anasema nyinyi hamkumuua
wala hawakumsurubu,
wala hamkumsulubisha Yesu, bali
bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakadhani Nabii Isa.
wakadhani ni nani? Takbir. Sasa wewe njoo upinge Qur'ani useme hii Qur'ani ni ya uongo. Njoo upinge useme Mungu alidanganya hapo katika 4:157.
5 5
Dakika 5 imebaki. Alafu akatoa Qur'an 19:33. Huyu ni Yesu au Isa akiwa mtoto, anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Jameni we vipi? Yesu anaposema siku nitakayokufa ni kwa sababu alikuwa amesoma andiko katika Qur'ani. Allah anasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Ndio maana Yesu akasema na siku nitakayokufa. Anajua Yesu atakuja kurudi duniani, baada ya kurudi ataoa na atakufa. Baada ya kufa ndio siku ya kiyama anasimamishwa. Ndio maana pasta alipojua nitakuja kumbomoa akatoa 5:117. Piga hiyo.
5:117 Suratul Maida 5:17 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasema aje haraka haraka? Ndio. Haraka haraka. Ndio. Twende vitu.
17 baba 117.
117. Sikuambia Ila huyu ni Yesu amesimamishwa kotini siku ya Kiyama.
Sikuambia lolote,
Allah amemsimamisha kotini, anamwambia wewe Yesu ndio uliwafanya ama ndio uliwaambia hawa kuabudu wakufanya kuwa Mungu wewe na mama yako. Sasa hapa Yesu anajitetea, anasema hapana ya Rabbi, mimi sikufanya haya, unajua nafsi yangu na mimi siyajua yaliyo nafsini mwako. Piga vitu,
sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
twende. Sasa shida ilikuwa wapi? Hapa ni siku ya Kiyama, anahojiwa na Allah. Sasa naingia kwenye Biblia yake. Je, we ndani ya Biblia Yesu alikufa ama vipi? Ezekieli 18:20, piga vitu.
Kitabu cha Ezekieli 18:20.
18:20 Inasema,
18:20 Ezekieli inasema, baba, cheusi kisichokuwa na bismillah kinasema roho itendayo dhambi
twende, kitabu roho yoyote itendayo dhambi.
ndiyo itakayokufa.
Sasa roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Sasa kama wewe ni mkweli, uje hapa mbele ya Waislamu na Wakristo atupatie dhambi moja tu Yesu aliyofanya, kwa sababu Biblia yake imesema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Sasa njoo hapa utupatie dhambi moja Yesu aliyofanya ili afe, ili kitabu chako chiwe cha uongo. Kisha kumalizia akapiga Mathayo 27:45. Yesu anasema akiwa msalabani, Eloi Eloi, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Aya ile Waislamu ni ya uongo. Kwa sababu gani? Yesu inasemekana aliuawa kwanza. 10:39 Matendo ya Mitume.
10:39 Matendo ya Mitume 39 inasema hivi, kwa wenye kuandika maandiko Biblia inasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote,
Matendo ya Mitume ndiyo inasema, twende nasi. Huyu ni eyewitness, alikuwa wakati Yesu anapelekwa kwa Pilato, anasema
nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye
twende, piga vitu yote ambaye Yesu walimua kwanza.
walimuua wakamtundika msalabani.
Yaani Waislamu naelewa hii aya ya kwamba Yesu aliuawa kwanza kisha kapelekwa msalabani. Na aya mwalimu ule Mkristo aliyotoa inasema Yesu aliongea kwa msalabani. Kwani maiti anazungumza? Huu vipi huyu? Huyu vipi? Nikimalizia 15:15 wa Korintho wa kwanza, piga vitu.
Baba we 15:15 Wakorintho wa kwanza
Inasemaje? Sasa hii ndio conclusion. Inasema twende.
inasema baba,
Naam.
na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Piga vitu. Kwa nini? Kwa sababu ambaye takbir. Futa hiyo andiko. Futa. Ama utie sellotape nyeusi. Baada ya dakika ngapi zangu hapo mwalimu?
Katika zimekwisha.
Zimekatika. Ndio maana yake zimekwisha. Sasa wewe njoo tupatie kwanza dhambi moja ya Yesu, kwa sababu hatupendi dhulma. Naomba ni tulie kwa hapo, dakika zingine tutakuja kumweka sawa. Kwa hivyo kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Nadhani mambo yanaendelea vizuri. Leo wakati ni mzuri, tutaenda mpaka wakati wa mkarangano. Dakika hizi 10 sasa hivi tunapatia upande wa pili ambao ni upande wa Wakristo. Dakika 10 upande wa Wakristo na dakika 10 watachukua upande wa Waislamu kwa niaba ya summarization, ili twende kwa maswali haraka haraka na mada ya jana twende kwa conclusion inshallah.
Usivute iwa dini ya dini.
Sawa. Kwa hivyo dakika 10 mwalimu wa Kikristo ni zako sasa.
Aya, asanteni. Msomaji wangu, mwalimu aliyekuja hapa mbele ameanza na kutoa Suratul Bakara aya 136.
Naam.
Tuisome tuiangalie. Je, ameielewa ama kuielewa? Alafu nivunje maandiko yake sasa. Msomaji, mbio mbio, wakati ndio huo.
Nne ngapi?
2:136. Kaja hapa kasema, huu mwalimu aliyekuja anasema hamwamini Yesu Kristo. Nashangaa, swali ni mnamwamini kama nani? So,
Inasema semeni.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale aliyoteremshiwa na yale walioteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Isaka na Yakubu.
Naam. Asante. Tulia hapo hapo. Sasa yeye kajenga hoja ya kwamba wanamwamini Yesu Kristo kwa sababu ni Muislamu pia yeye. Nashangaa hakuna aya aliyotoa kwamba Yesu kaingia masjid. Sasa yeye pengine alikuwa anangoja kule kwa sinagogi, lakini tumuelimishe sinagogi ni nini. Sawa mwalimu?
Naam.
Nipigie 22:40 Qur'an.
22:40 nasema 22:40 nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Kwa maana wao husema sinagogi ni msikiti. Tuangalie sasa, je, msikiti? Maana sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Inasema ambao wametolewa majumbani ama mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Majumbani mwao. Pasipo haki kuwa mbio mbio mwalimu.
Na kama Mwenyezi Mungu angaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka wangalivunjwa
Bila shaka yangalivunjwa nini?
mahekalu, makanisa na manyumba mengine ya ibada na misikiti, ambapo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Mahekalu, makanisa kama na misikiti. Sasa hiyo aya ukisoma Kiarabu kuna wa masjid, sio sinagogi, wa masjid. Sasa kama msikiti wa Wayahudi ni masjid, basi hiyo aya ingesema na majumba mengine kama misikiti. Msikiti unaoingia Waislamu ni masjid, msomaji, sio sinagogi. Sasa wao walikuwa wanasema Yesu ni Muislamu, lakini Yesu aliingia katika sinagogi ambayo ni msikiti wa kina nani? Wa Wayahudi. Sasa anayeingia katika nyumba ya Wayahudi, dhehebu lake gani? La Kiyahudi. Lipo andiko, Yahudi ni dini na Wayahudi ni kabila. Hilo sitatoa mada leo, si dini, mada leo ni msalaba. Sasa sinagogi sio msikiti unaoingia Waislamu. Sinagogi ni jumba la Wayahudi, mkusanyiko, aljamio. Haya, hiyo nitaacha. Alafu katoa 458.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
458 chap chap msomaji.
458. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu.
Anzia 57.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa bin mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Na kwa ajili ya kusema kwao wala. Sasa hiyo aya wakajenga hoja ya kwamba tulibabashiwa mtu mwingine, ya kwamba tulibabashiwa mtu mwingine, bali ambaye hakuuliwa ni nani? Yesu hakuuliwa. Sasa tunashangaa, basi wangetupatia yule ambaye sisi tulibabashiwa, lakini hawakutoa. Tupo mwalimu? Hawakutupa mtu ambaye tulibabaishiwa, hawakutoa. Sasa hiyo aya, kipindi hiki Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa watakuua, ni kipindi gani? Ni kipindi kile Nabii Isa alikuwa bado yuko mdogo. Nipigie 456, anzia 56 mwalimu, tuwaelimishe vizuri. Mungu anamwambia Isa ya kwamba hawatakuwa wala hatakusulubu. Ni kipindi gani?
Inasema, na kwa sababu ya kufuru zao na kusingizia kwao Mariamu uongo mkubwa, toka mzaa Nabii Isa kwa kuzini.
Inasemaje? Uongo mkubwa. Kwa kuzini.
57 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala kumsulubu, bali walibadilishiwa mtu mwingine, wakadhani Nabii Isa.
Inasemaje? Sasa kipindi hiki Nabii Isa ni mdogo, ni kipindi kile ambapo alikuwa ni mtoto mdogo, wakafikiri ni kutokuelewa mwalimu. Hiyo aya inaenda sambamba na Mathayo 2:19.
Mathayo 2 inasema 2:19 inasema dakika 5.
19 inasemaje? Kimbia chapchapu mwalimu, muda ndo huo.
2:19 inasema, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu.
Inasemaje? Alipofariki Herode. Sasa kipindi hiki Nabii Isa ni mtoto mdogo, na kipindi kile Herode alikuwa anaua watoto wenye chini ya miaka 3. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia basi hawatamuua huyo Isa, kipindi hiki ni mdogo. Ndio pale Herode anaua watoto wa chini ya miaka 3, lakini Mungu akamtokezea nani? Maliza andiko mwalimu.
Inasema Akamtokezea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka mchukue mtoto wa mamaye ashike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walitafuta roho ya mtoto.
Akamwambiaje? Kwa nini? Sasa baada ya Herode kufa ndio pale Nabii Isa anarudishwa wapi? Mahali alipokuwa kikaa Israeli, ndio manake.
Israeli.
Sasa walimuua hawakumuua? Hawajamuua hapo. Kwa hiyo ile aya aliyotoa yeye kumaanisha kwamba kuna mtu tulibabaishiwa, hiyo aya hakuelewa. Kipindi hicho Nabii Isa ni mtoto mdogo. Sawa. Hapo tushamaliza. Sasa leo mada ni Yesu kasulubiwa. Mada sio dini wala nini. Mada leo ni Yesu kasulubiwa. Mwalimu katoa 3:55 akasema atakayekuwa hapa aweze kuisoma kwa lafidhi ya Qur'an, lakini hakuna mtu aliyesoma. Sasa mwalimu, huko sitaingia. Nipigie 16:21 Mathayo 16:21.
Inasema
Inasemaje?
tangia wakati huo Yesu alikuwa akionya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda
Akasemaje? Imempasa kwenda wapi?
Yerusalemu na kupata mateso mengi makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Chini ya Na kuuawa. Siku ya tatu kufanya nini?
Kufufuka.
Sasa hapa Yesu anatoa utabiri wa kifo chake. Sasa swali pengine tungejiuliza, kwa maana atapata mateso chini ya wazee, makuhani na waandishi, na kufa, na siku ya tatu kufufuka. Sasa alipokuwa Yesu akisema maneno haya, watu fulani wakatokezea kumshika ili wamuue. 7:30 Yohana.
Inasema
Kimbia mwalimu, muda huo mbaya. 7:30 Yohana.
7:30 nasema 7:30 nasema kwa jina la Yesu.
Inasemaje?
30 nasema
Mwalimu, muda mwalimu, muda kidogo.
30
Dakika 2 zimebaki,
inasema
Kimbia mwalimu bwana. Inasema bado hujafika, inasema bado hujafika. Inasemaje? 7:30 Yohana.
basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu alionyesha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa ilikuwa bado haijaja.
Kwa sababu gani hawakumshika? Ilikuwa bado saa haijaja. Sasa kipindi hiko anataka kumshika, lakini saa haijaja. Tuangalie saa ilifika 26:45.
Kitabu gani?
Mathayo 45.
26 inasema kwa jina la Yesu. 45 inasema kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende Mizeituni. Tazama yule aliyenisaliti anakaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wale thenashara akaja pamoja na wale na lile kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka katika wakuu makuhani na wazee wa watu.
Anakaribia.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, atakayebusu ndiye. 50 nasema Yesu akawaambia, rafiki, fanya ulilojia. Wakaenda akanyosha mikono yao wakamkamata.
Wakamkamata Yesu. Sasa walimkamata, tulia hapo hapo. Walipomkamata, katika hali ya kumkamata tunauliza sasa, kuna mwanafunzi mmoja ambaye ni Petero akatoa upanga akafanya nini? 18:10 11 ya Yohana
zimekatika dakika, lakini malizia aya yako
18:10. Asante mwalimu.
ili zikizidi dakika na mimi
Msomaji mbio mbio, msomaji baba.
Nasema 18:10 nasema basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akafuta akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume.
kwa upande wetu.
Na yule mtumwa jina lake Malko.
Yesu akasemaje?
Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Kwa nini arudishe upanga lani mwake?
Je, kikombe alichonipa Baba mimi sikinywe?
Kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe, kile kikombe cha msalaba. Ina maana Yesu anafanya nini msomaji? Kikombe anauawa.
Anauawa.
Haya, asante.
Haya, asante sana mchungaji kwa hoja zako nimezisikia, na mimi bila kupoteza nafasi au wakati namkaribisha mwalimu wa Kiislamu ambaye ni Suleiman Mazinge kwa dakika 10. Kwa hivyo mwalimu amechukua dakika za ziada zile tazilipa juu kwa juu. Endelea, dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu, amma ba'd. Kwanza ndugu Waislamu, mimi namshangaa huyu padri huyu aliyesimama hapa, mimi namshangaa sana huyu, kwa sababu huyu inaonekana maandiko yanamtatiza na Kiswahili kinampiga chenga. Kwa sababu gani? Anakuja hapa anasema kuwa sinagogi sio msikiti, alafu anatoa Qur'ani 22:40. Hebu fungua haraka.
22:40 Suratul Hajj.
Namshangaa sana. Ungetoa aya ama tafsiri inayosema sinagogi sio msikiti, tukakuelewa umeongea kweli, lakini ulichokiongea hapa umejigonga mwenyewe. Msomee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu
Na maliza sasa. Tulia. Yangevunjwa mahekalu, moja hiyo, endelea.
na makanisa
Pili, makanisa ya pili,
na nyumba nyingine za ibada
na nyumba nyingine za ibada
na misikiti ambamo
na misikiti. Sasa ambamo humo misikitini
jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Sasa hapo kuna neno sinagogi limeongewa hapo? Hakuna. Lakini mwalimu alikuwa amemwambia kama Yesu Kristo alikuwa mwenzenu, mngetoa aya kwa alienda kanisani, au sio? Hakuna aya aliyotoa. Akasema mimi nilikuwa nasubiri tu atoe kwa sinagogi, maana sinagogi sio msikiti. Kama unajua Yesu alienda sinagogi na unasema sinagogi si msikiti, Biblia yako inasema sinagogi ni nini? Fungua hapo nyuma,
Ukurasa 1230
fungua Biblia yake iseme
inasema sinagogi maana yake msikiti.
maana yake ni nini. Sasa kwa hiyo Biblia inasema sinagogi ni msikiti. Padri akasema ho, sinagogi ni msikiti, lakini si msikiti wa Waislamu, ni msikiti wa Wayahudi. Sawa, Wayahudi si ndio wajenzi? Ngoja nikupe mfano, Matendo 6:9. Mfungulie sasa jionee.
Matendo 6:9
Hafanya haraka.
inasema 6:9 kitabu cha inasema hivi: lakini baadhi ya watu wa sinagogi
6:9 Matendo ya Mitume inasemaje? Baadhi ya watu wa sinagogi
lililoitwa sinagogi la
lililoitwa sinagogi la, umesikia wewe, sinagogi la Mahuru.
Mahuru
Si kwamba Mahuru ndiyo dini, Mahuru ni watu waliojenga
na sinagogi wa Kirene
la, umeona. Kwa hiyo kuna Kirene, watu wa kule walijenga sinagogi.
na sinagogi la Iskandaria.
Tulia wewe, ukimpa dozi kesho hata kuja atasingizia kuna foleni, jamu ya magari ili asije. Alafu akasimama akasema Qur'ani 4:157 Allah anasema walibabaishiwa mtu mwingine. Akasema mbona mkutupatia huyo aliyebabaishwa? Sasa unataka Allah atoe mara ya pili, na ashamtaja kwenye Biblia yenu kwamba aliyesulubiwa si Yesu bali ni mtu mwingine, siyo Yesu mwenyewe. 15:21 Marko. Fanya haraka mtoto,
15:21 Marko nasema
fanya haraka mtoto, fanya haraka.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba, jina lake Simeoni Mkirene, akana Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Inasemaje? Ehe, ili tulia. Baada ya Yesu kutolewa pale, alipofika pale njiani, sasa njiani msalaba alinyang'anywa na jamaa mmoja anaitwa Simeoni Mkirene. Mkirene ndo akaubeba ule msalaba. Wakati msalaba uko na Mkirene ilikuwaje? Endelea.
Wakamleta mpaka
Tulia, tulia. Sio wakawaleta, wakamleta. Ina maana ni Simeoni peke yake. Kama angeletwa na Yesu wangeandika wakawaleta.
Bi maana Yesu na Simeoni, lakini wameandika wakamleta, yani mmoja Simeoni. Teremka sasa.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Safi. Ehe.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane,
Simeoni huyo, maliza sasa.
wakamsulubisha.
Basi Simeoni ndio anayeuawa, sio Yesu. Padri, usitudanganye useme Yesu alikufa. Subutu, haiwezekani. Alafu akatoa 26, 27, 45 Mathayo. Yesu anasema Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona.
Umeniacha.
Sasa ni uongo, yule hakuwa ni Yesu, kwa sababu Yesu ambaye mama yake ni Mariam, Mungu hajawahi muacha hata siku hiyo moja. Ushahidi Yohana 8:29. Sikiliza padri,
Yohana 8:29.
sikiliza mchungaji,
Inasema hivi 8:29, baba
inasemaje? Fanya haraka, leo tunataka tukaangane mpaka muda wa maswali hapa.
na vitunguu.
Ehe.
Naye aliyenipeleka
Yesu anasema naye aliyenipeleka
yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu
yu pamoja nami. Anasema Yesu, Mungu hajawahi niacha peke yangu. Kwa sababu gani?
nafanya siku zote
Ehe.
yale yampendezayo.
Bas, kwa hiyo Yesu hajawahi achwa na Mungu hata siku hii moja. Yule anaelia pale, Mungu wangu Mungu wangu, tena namuuliza Mungu swali, anamquestion Allah, Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha? Yupi Yesu? Yupi huyu? Kwa sababu Yesu wa kweli tunayemwamini hajawahi achwa hata siku moja. Yule anaelia kaachwa, Yesu yupi? Mtuambie mapadiri, kwa sababu katika Biblia Yesu sio mmoja, kuna mayesu 7. Kwa hiyo padiri, uelewe Yesu hakufa msalaba. Yani kutongoza utongoze wewe padiri, kukubaliwa ukubaliwe wewe, kuzini ukazini wewe, raha usikie weye, busu kisi upige weye, madhambi akabebe Yesu. Kwani Yesu ni pipa la manispaa? Unadhani Yesu ni pipa la, yani wewe ufanye machafu alafu yeye ndo anabeba? Haiwezekani padiri. Dakika zangu bado ngapi? Bado 3 eh? Asante, hizo zinamtosha yule padiri kumuonesha. Sasa kwa ushahidi kwamba Yesu bado hajauawa, 3:14 Yohana, Allah amesema kwenye Qur'ani ya kuwa walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Bwana Yesu. Sasa sikiliza Biblia inasemaje? 3:14 Yohana
3:14 Yohana inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
inasemaje? Sikiliza padri, mpya hiyo ulikuwa huna.
alikuwa ajui.
Ulikuwa huna hiyo, nakupa mapito sasa. Yesu
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
hana. Tulia hapo hapo. Yesu anajipigia mfano, anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu anajipigia mfano na Musa na nyoka iliyowekwa juu ya mti. Sasa kama Yesu anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka pale jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam ambaye ndiye Yesu hana budi kuinuliwa. Wanadai kuinuliwa huku ni kuwekwa juu ya msalaba. Sawa, tukukubalieni. Twende zama za Musa, yule nyoka aliyewekwa pale yukoje mpaka Yesu ajifananishe na yeye? 21:9 Hesabu, fanya haraka.
21:9.
Fanya haraka.
Hesabu. Nipo hapo baba.
Fanya haraka kijana.
1:9.
Fanya haraka.
Inasema hivi kwenye kuandika maandiko ya Biblia 21:9. Nasema Musa akafanya nyoka ya shaba.
Nabii Musa sasa akatengeneza nyoka ya shaba. Sio nyoka yenyewe original, sanamu ya nyoka, mfano wa nyoka, tena nyoka yenyewe ya shaba.
Endelea.
Akaiweka juu ya mti,
Akaiweka juu ya mti. Sasa Musa,
hata ikiwa nyoka amemuuma,
iwapo mtu kaumwa na nyoka yule wa kikweli,
alipoitazama ile nyoka ya shaba
akija pale akitazama ile nyoka ya shaba Musa aliyoweka juu ya mti, tulia hapo hapo.
akaishi.
Yesu anajipigia mfano, anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa. Tukimtizama Musa, ile nyoka aliyoiweka juu ya mti, kumbe siyo nyoka yenyewe, ni mfano wa nyoka. Sasa mfano huo huo ulete kwa Yesu. Ina maana atakayewekwa msalabani siyo Yesu mwenyewe, bali ni mfano wa nani? Wa Yesu, lakini siyo Yesu mwenyewe. Padiri
Haya.
Kala dakika nyingine ule tatu mwenye kilikuwa na hesabu.
Haya.
Kwa hiyo mimi nazilima juu kwa juu.
Haya, ndivyo nilikuwa tunakwambia zimeisha zako sasa na kuongeza tatu.
Kachukua tatu.
Ndipo hivyo.
Mchungaji, subiri nikutengeneze. Wewe umechukua tatu na mimi naongezea tatu kwa raha zangu. Sasa tunamaliza sadaka zangu tatu kwa kuthibitisha Yesu hakuuawa wala msalabani hakwenda, na uhusiano msalaba kwa Yesu hakuna. Oh, Yesu alikufa akabeba dhambi zetu. Kwanza tumuulize Yesu, we Yesu, we ulibeba dhambi za mtu wewe? Hawa wanatudanganya. Yohana 8:21 anasemaje Yesu?
8:21 Yohana.
Mchungaji sikiliza hiyo ulikuwa huna hiyo nyundo hiyo.
8:21 inasema kwa wenye kuandika 21 inasema hivi,
Anasemaje Yesu? Yohana
basi akawaambia tena,
Yesu anawaambia tena, ina maana subiri, ina maana tayari alikuwa kishawaambia. Sasa anarudia tena mara ya pili. Anawaambia nini tena?
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Mimi Yesu naondoka, nanyi nyinyi wa Kristo na Wayahudi mnanitafuta muniue, mtanitafuta nanyi
nanyi nyinyi mtakufa katika dhambi yenu.
nyie hapo mtakufa kwa ajili ya madhambi yenu, msidhani mimi nitakukufieni. Endelea.
Mimi niendako,
Anasema Yesu, mimi niendako nyie hamwezi kuja.
nyinyi hamwezi.
Maliza sasa.
Basi Wayahudi wakasemezana, atajiua,
Wanaulizana Wayahudi, kwani huyu atajiua? Sisi hatuwezi kumpata huyu mpaka anaongea hivi.
kwa kuwa asema mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Maliza sasa.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambia Yesu, ninyi ni watu wa chini, mimi ni wa juu. Endelea.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu,
Nyie ni watu wa ulimwengu huu.
mimi si wa ulimwengu huu.
Mimi sio wa ulimwengu huu. Endelea.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi.
Kwa hiyo alisemaje? Tika dhambi zenu. Mapasta, mambo ya kusema Yesu alikufa akabeba dhambi yangu. Haleluya. Ribasaika rababoshinde fanta bila straw, kanta bila keria. Hiyo kwenye Biblia hakuna.
Waambie rege
Unajua hawa hawaungi mkono yale, lakini tunayaona yanatendeka. Unakuta watu wanaongea lugha nyingine, sijui hata inaongelewaje. Riba baba rebe shinte rababo shinda. I believe in the name Ribishi. Riva sasaka rababo shinde. Shamba la mananasi.
Lika la Nairobi
Mwenyekiti, nadhani dakika zangu zimeisha, sitaki haramu.
Kabisa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mwalimu wa Kiislamu matata sana, Suleiman Mazinge, matata zaidi. Na hivi sasa tunaenda katika summarization. Tunauliza swali, yani Wakristo wanauliza swali linajibiwa na Muislamu, kisha Muislamu anauliza swali linajibiwa na Mkristo. Sasa hivi ni zama ya Wakristo ya kuuliza swali. Kuuliza swali ni dakika 3, kujibiwa ni dakika 5. Kwa hivyo mchungaji aje aulize kwa dakika 3, kisha mwalimu wa Kiislamu anamjibu kwa dakika 5. Sasa nyinyi mtachaguana wenyewe huko, mnajua ni nani atakayekuja kuuliza swali lake. Kwa hivyo wachungaji, nawapa dakika 3 peke yake. Haya,
Asante. Msomaji upo? Msomaji upo?
Niko.
Asante sana. Kwa hivyo nataka kwanza kabla sijaingia kwenye swali langu hata ni rahisi kabisa. Kuna aya mbili ambazo Mazinge amepitia hapa. Kwa hivyo yeye ametuthibitishia kwamba kumbe Waislamu ni wa ulimwengu na ndio maana hawajamwamini Yesu. Piga hiyo 28:21 Yohana ambao kamaliza nao. Mazinge alichotudhihirishia ni kwamba wao ni wa ulimwengu na ndio maana hawawezi kumwamini Yesu wakapata uokovu. Piga mara unasemaje?
Inasema, basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena, akawaambiaje?
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi niendako ninyi
Mimi niendako mimi hamwezi kuja.
hamwezi kuja.
Sasa tulia hapo msomaji.
Basi Wayahudi
Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu anadhihirishia wale watu, anawaambia kwamba mimi naondoka, lakini sasa nyinyi mtakufa katika dhambi zenu. Sasa Mazinge alipofika hapa hakatudhihirishia Waislamu wote ni wa ulimwengu na ndio maana hawajamwamini Yesu, kwa sababu Yesu anasema kwamba yule ambaye asiyemwamini atakufa katika dhambi zao. Sasa malizia 24. Kwa nini Yesu anasema kwamba watakufa katika dhambi zao? Malizia.
Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Kwa hiyo naliwaambia mtakufa katika dhambi zenu
kwa sababu msiponisadiki
kwa sababu msiponisadiki. Kwa hivyo Waislamu wasipomwamini Yesu watakufa katika dhambi zao.
ya kuwa mimi ndiye.
Tulia hapo hapo. Kwa hivyo Mazinge alijua kwamba kumbe Yesu anasema kwamba wamwamini ndio waweza kusalimika, akaachia juu. Hapo 20 anasema kwamba msiponisadiki. Kwa hivyo msipomwamini Yesu Waislamu, basi mtakufa katika dhambi zenu. Sasa swali langu ni rahisi kabisa. Naomba nisomee 4:157.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
Ndio. Na kwa ajili ya kusema kwao.
ya kwamba tumemsulubu nabii.
Msomaji we.
Inasema kwa ajili ya kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariamu,
sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, mbali hawakumuua
mtume wa Mungu, bali hawakumuua wala kumsulubu, bali wamebadilishiwa mtu mwingine kadhaa Nabii Isa.
wala kumsulubu. Walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Nabii Isa.
Na kwa hakika wale
Hapo tosha, hapo tosha. Kwa hivyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mbali hawakumuua walibabaishiwa mtu mwingine. Sasa naomba mwalimu atakayekuja hapa haniambie aliyewababaishia mtu mwingine ni nani? Maanake si maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba walibabaishiwa. Mwenyezi Mungu katika 3:55 anasema kwamba nitakutimizia muda wako kuishi, lakini katika 4:157 Mwenyezi Mungu anasema kwamba walibabaishiwa mtu mwingine. Njoo niipatie, aliyewababaishia mtu mwingine ni nani? Maanake si maneno ya Mwenyezi Mungu.
Haya, takbir. Anauliza swali kwamba hii aya Allah anasema hawakumuua wala hawakumsulubisha. Sasa Allah anasema walibabaishiwa mtu mwingine, na anayezungumza katika hiyo aya ni Allah, kwa sababu kuna hii lugha kwamba walibabaishiwa mtu mwingine. Ndugu anauliza sasa, njoo utueleze nani huyu aliyebabaisha huyo mwingine, kwa sababu haya maneno yanayozungumzwa hapa si ya Allah. Hapo ndipo alipojenga hoja. Nadhani walimu tumemwelewa vya kutosha kabisa. Hivi sasa ya kwanza nikae vizuri. Ili swali nitamkaribisha Ustadhi Said Rwanda kutoka Dar es Salaam aweze kuchukua dakika 5 za kumjibu, alafu baadaye tunaendelea. Kwa hivyo Ustadhi Said Rwanda, hii aya namna ilivyoeleza ina maana si Allah anayesema hapa mpaka aseme nani huyo aliyebabaisha. Kwa hivyo Ustadh Said Rwanda, uingie pale katika kipaza kile sauti ili uweze kumjibu ndugu yetu yule pale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Waislamu, kwanza kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia tuna kitabu, tuna mtume, tumeahidiwa pepo endapo tutatenda matendo mazuri kuliko kitabu chochote duniani. Biblia mzima ukisoma hakuna mahali panasema ukitenda matendo mazuri utakwenda peponi, hakuna.
ila ni kitabu pekee cha Qur'an. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuchangamka kabisa. Takbir. Rafiki yetu ametoa sura ya 4 aya ya 157. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema, na kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi kwamba sisi tumemuua Isa mtoto wa Maryam, Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania kuwa ndiyo Nabii Isa. Kwa yakini hawakumuua. Sasa rafiki yetu kwa bahati nzuri yeye amekuja kuuliza hivi, huyu aliyebabaishiwa, yani huyu Mwenyezi Mungu anasema tumembabaishia mtu mwingine, huyu ni nani? Kimantiki maana yake ni kwamba kashajua.
Mwalimu Surwanda, ni hivi, hiyo aya vile ilivyosema kwamba Allah anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Naam. Naam. Ndio.
Akasema anayesema hapo si Allah, kwa sababu kama ingekuwa ni Allah angesema niliwabaishia mtu mwingine.
Ndio.
Sasa kwa sababu sema walibabaishiwa mtu mwingine, akasema haya maneno si ya Mungu. Sasa kwa sababu si ya Mungu, sasa mje mtujibu, huyo aliyebabaisha si mbabaishwa, aliyebabaisha.
Sawa, hebu soma hiyo aya. Soma hiyo aya.
Inasema bismillahirrahmanirrahim, kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Mariamu, ambaye hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani kuwa ni Nabii Isa.
Ndio. Naam. Ndio. Subiri kidogo sasa. Twende taratibu. Nimeshaelewa mwalimu. Hebu rudia, twende taratibu.
Kwa ajili ya kusema kwao
Mwenyezi Mungu anawanukuu Mayahudi, anasema hivi, kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Mariamu,
Mayahudi ndio walisema sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu.
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ambaye hawakumuua
ambaye hawakumuua. Anayesema haya maneno sasa ndiyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mayahudi walisema kwamba sisi tumemuua. Mwenyezi Mungu anasema ambaye huyo Isa mtoto ambaye ni mtume wa Mungu hawakumuua. Mungu ndio anasema sasa, endelea.
wala hawakumsulubisha,
Wala hawakumweka msalabani. Anayesema haya maneno ni Mwenyezi Mungu. Endelea.
bali
Bali
walibabaishiwa mtu mwingine.
isipokuwa walifanyiwa istihizai ya kubabaishiwa mtu mwingine. Tunasema kwa mfano kidogo, kwa mfano mimi nasema hivi kwamba Juma hakumuona Bakari wala hakumbeba Bakari, bali walimbabaishia mtu mwingine. Yani inaonyesha kwamba wao walikuwa wanadhania kuwa wanambeba Bakari. Mayahudi walikuwa wanadhania kwamba wanayemuua ni Isa mtoto wa Mariam ambaye ni mtume wa Mungu. Mungu anasema hapana, hawakumuua bali walibabaishiwa. Yani kubabaishiwa, labda tuzumie Kiswahili gani? Walifanyiwa au walichezewa shere.
Kwa Kiswahili vipi mwalimu, nasemekana kwamba yani walichukuliwa sura ya Bwana Yesu.
Ndio nakuja hapo hapo. Walifanyiwa shere, wakajua huyu tunayemuua ndiyo Isa, hali ya kuwa sio. Kwa sababu kilichofanyika nini? Mayahudi walipoingia ndani ya kwenye nyumba ya Isa mtoto wa Mariam, wao wakataka kumuua. Mwenyezi Mungu sasa akamvisha mmoja kati yao sura ya Yesu. Sasa walipomuona yule wakaona huyu ndiyo Yesu mwenyewe, piga mkongoto. Wakapiga tena, piga mkongoto. Sasa bahati mbaya, baada ya kumaliza hilo wakaja kujua kwamba sio.
Ndio maana Biblia, uongo wa kwanza utapita ule wa mwanzo, ule wa mwisho utapita wa mwanzo. Ndio maana wakaja wakambeba wakampeleka wapi? Kule kaburini, ambaye siye. Kwa hivyo walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania kuwa ndio Nabii Isa, lakini sio huyo. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubisha. Ila ukitaka kujua sasa huyu aliyefananishwa nani, hii inakuwa ni another question kwamba aliyefananishwa nani? Mungu mwenyewe hakumtaja. Yeye kasema aliyebabaishiwa ni yule mliyekuwa mnamdhania kuwa Isa. Swali hili tumelijibu. Ndugu zangu Waislamu, labda nimalizie kwa kusema hivi. Bahati nzuri nachukua dakika 5 tu, namalizia kwa kusema hivi. Moja katika vitu ambavyo labda tulizungumza toka juzi mpaka jana ni kwamba Waislamu, hakika kazi hii inayofanywa ni kazi moja ngumu, inahitaji ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu hatokuja mtume mwingine badala ya kuondoka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana leo hatokuja mtume tena kwa ajili ya kutetea dini yetu. Na ndio maana tunazungumzia hawa wasiokuwa Waislamu wanaweza wakasimama mahali, ni kweli kabisa Isa mtoto wa Mariam kafa, Ukristo ndio dini na vitu vingine mbalimbali. Watu huhama toka kwenye Uislamu wakaingia kwenye ukafiri. Ni nani atafanya kazi hiyo? Ni wewe na mimi Muislamu. Tutafanya kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, uwe na ilmu ya kufanya shughuli hii ya mjadala. Na kusudia, inawezekana unaweza kuwa shekhe umesoma sana, lakini ilmu ya mjadala ina watu maalum ambao watakaweza kufanya kazi hiyo.
Ndio maana naogopa siku ya Kiyama. Ndio nimekuja kudhihirisha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Si kila mtu anaweza.
Swali la kwanza ambalo nimeuliza, Waislamu mmesikia likijibiwa?
Watu wengine tunawaunga.
Mwalimu aliyesimama hapa amejibu. Maanake mimi kwanza, swali la kwanza nimeuliza, Mwenyezi Mungu anasema kwamba walibabaishiwa. Sasa alipokuja hapa ametoa majibu mfukoni, maanake hakutoa andiko, ila nimeona akizungumza tu maneno kutoka kwa akili zake, wala si maneno ambayo yako katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema kwamba tunapokuja mahala hapa tuthibitishe maneno ambayo yako katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba walibabaishia mtu mwingine, basi angekuja akakwambia aliyewababaishia mtu mwingine kwanza ni nani, kisha sasa akawa amedhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu ndio kababaisha. Amekuja akaongopea na akaenda akakaa akasema amejibu. Majibu yake hata sisi tumeshangaa, maanake hatukuelewa majibu yake. Basi akauliza swali rahisi kabisa ya kwamba katika Timotheo wa kwanza 6:14, nisomee msomaji.
Inasema kwamba uilinde amri hii
Inasemaje? Kwamba huilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye kwa majira yake atajidhihirisha.
pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo yeye kwa majira yake atajidhihirisha.
Sasa akasema kwamba pale ni kwamba andiko kimalizia inasema kwamba yeye ni Bwana wa mabwana wala hapatikani na mauti. Sasa akauliza, je, hii aya ni kweli Yesu hapatikani na mauti ama anapatikana na mauti? Msomaji, naomba nipigie Ufunuo 1:18, 17. Msomee 18. Je, Yesu alipatikana na mauti ama hakupatikana na mauti? Soma.
Inasema 1:17 inasema,
Inasemaje? Soma.
nami nilipomwona
Sasa sikizeni, wakati ambapo Yesu alipofufuka sasa anamtokea Yohana. Alipomtokea Yohana anasemaje?
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomwona huyo Yesu nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Sasa Yesu akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisemaje?
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
14 nasema, aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Aliye hai, nami nalikuwa ninakufa, na tazama niko hai milele na milele.
na tazama ni hai.
Kwa sasa hapa ni kwamba Yesu mwenyewe anajidhihirisha kwamba wakati alipofufuka alimtokea Yohana, na Yohana alipomuona akaanguka kama mtu aliyekufa. Ndio Yesu anazungumza naye, anamwambia kwamba tazama, mimi niko hai na nilikuwa nimekufa na sasa niko hai milele na milele. Andiko linasema kwamba hata kimalizia anasema yeye ndio nini?
Inasema, nani ninazo funguo za mauti
Nani ninazo funguo za mauti na za kuzimu?
na za kuzimu?
Kumbe maana Yesu kukufa ni kwa sababu alikuja kushinda kifo, na ndio maana mpaka wa leo nikimalizia na andiko lake naomba nipigie 43:61 Korani. Tujua kwamba sasa nani alama ya kiyama, nani aliyeshinda mauti. Hapa tunataka Waislamu wajue kweli, ili siku ya mwisho wakaweze kuulizwa, mlionyeshwa kweli na mkakataa kufuata. Malizia hilo andiko.
43:61 inasema 43
Inasemaje? 43:61 Korani inasemaje?
sema, na kwa kweli
Na kwa kweli sasa yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kwamba kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka, nifuateni.
hakika Nabii Isa ni alama ya kiyama kinaanza kukaribia, kifanyie shaka na nifuateni.
Sasa Muhammad alipokuja sasa anathibitisha kwamba Nabii Isa ndiye alama ya kiyama. Tumeona kwamba yeye alishinda mauti, na kwa sababu alishinda mauti sasa tunaambiwa yeye ndiye alama ya kiyama. Yeye atakapokuja, kumbe alishinda mauti na ndiye atakayekuja kufufua walio hai. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba Yesu alikufa, na mimi nimejibu ya kwamba Yesu anadhihirisha kwamba alikufa. Sasa mwalimu atakayekuja hapa bado arudie lile lile andiko langu, maanake swali langu halijajibiwa. Nataka niseme wazi.
Alafu mwalimu wangu sasa asielewe, maanake anauliza nani Yesu ambaye hapatikani na mauti. Na imani Yesu, Paulo anasema maneno hayo baada ya Yesu kufa akafufuka akaenda mbinguni. Sasa akiwa mbinguni Paulo anasema kwamba hapatikani na mauti.
Sawa msomaji. Kwa hivyo tunaona kwamba ni kwamba Yesu anajidhihirisha wazi ya kwamba wakati sasa baada ya kufufuka hapatikani na mauti, wala mauti haina nafasi kwake tena, maanake aliyashinda. Kwa hivyo anaambiwa muda wangu umeisha. Ni wazi ya kwamba Yesu alikufa. Kwa hivyo Waislamu mkubali Yesu mkaweza kusalimika. Mkimkataa Yesu ni kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu hamtaingia. Napenda sana kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja.
Haya, mchungaji, kisha usiondoke mchungaji. Mada ya jana hatukusummarize. Sasa mimi nakupatia wewe dakika 5 usummarize mada ya jana ya dini, udhihirishie Waislamu walienda wakiwa na question mark ama hanging questions za je, Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya haki? Sasa mimi nakupa dakika 5 wahakikishie Waislamu na wadhibitishie Waislamu kwamba Ukristo ndio dini ya haki. Kisha nitamnyanyua mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 5, kisha muhadhara umalizike. Shukran.
Asante sana bwana mwenyekiti. Ama kwa kweli mada ya jana tulizungumzia, lakini tukaweza muda ukaisha tukiwa hatujamaliza ile mada ya kwamba upande wetu ulikuwa uweza kupatiwa dakika 10. Kwa hivyo mwenyekiti, kabla hatujaendelea, naomba utuongezee dakika angaa 3 kwa sababu zetu 10 jana tu kuzungumza, na kama mwalimu wako atampatia 5.
Kwa sababu ya wakati ndio nimekupatia 5, ningekupa hata 20 kama wakati ungekuwepo. Sawa?
Okay, asante sana.
Haya.
Kwa hivyo jana tulizungumza, ama kwa kweli mada ya jana ilikuwa ni je, kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya kweli? Na walimu ama mwalimu wangu aliposimama wa Kikristo alithibitisha kwamba Ukristo ni dini ya kweli, na pia mwalimu wa Kiislamu aliposimama akathibitisha kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba msomaji, naomba nisomee Methali 16:25 nasemaje?
Methali
16:25.
25 nasema kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
25 nasema iko njia ionekanayo kuwa sawa
Soma. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Kwa hivyo mwandishi anasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hivyo tunapozungumzia njia, njia maana yake ni nini? Njia ni mwelekeo ambao unamwelekeza mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Njia ni yale ambayo matendo ambayo unayatenda yanayodhihirisha kwamba unamwelekea Mwenyezi Mungu ama unafanya maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu aliamrisha. Na kwa kweli jana tulipokuwa tukizungumzia mada hii, mwalimu aliyesimama wa Kiislamu akatangulia kusema kwamba watu wote walikuwa na dini moja. Sisi tunakubali kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia dini moja, akampatia mwelekeo ambao Adamu akaweza kumwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini Adamu baada ya kwamba akaanguka katika dhambi, ndio Mwenyezi Mungu sasa analeta manabii ili kuweza kurudisha mwanadamu katika dini ile ambayo ilikuwa ya kwanza, na dini hiyo sasa ndio tunataka tuiangalie. Baada ya Mwenyezi Mungu kuleta manabii, hiyo dini ambayo ilionekana katika zama za manabii ni dini gani? Msomaji, naomba nipigie 2:62 Korani.
2:62.
Soma.
2:62 nasema Katika walioamini mitume wa zamani,
Inasemaje? Katika walioamini mitume wa zamani huko sasa Mayahudi na Wakristo wanaonekana katika zama za mitume, na ndio mwalimu aliyesimama tangu pale jana akasema kwamba kumbe mitume wote msingi wao ulikuwa umejengwa katika msingi ambao ni wa Yesu Kristo.
huko na Mayahudi na Wakristo.
Kwa hiyo manabii wote walikuwa katika msingi ambao ni wa Yesu Kristo, na ndio maana tunaona kwamba katika zama hizo za mitume kunaonekana kuna dini ya Ukristo. Uone mwalimu atakaposimama hapa aseme kwamba Ukristo si dini. Msomaji, nipigie maelezo ya aya hiyo kwanza.
Inasema mradi wa aya hii ni kwamba
Inasemaje? Mradi wa aya hii ni kwamba,
jambo kubwa la kupatia mema,
soma vizuri msomaji,
jambo kubwa la kupatia mema
jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu, sawa?
na kuepuka hofu na huzuni ya siku ya Kiyama, na kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na kuyafanya amali njema.
Ndiyo, sawa.
Na hii haikuhusiana na Waislamu
Sasa sikizeni, na hii haikuhusiana na Waislamu peke yao,
peke yao, bali linakusanya watu wa dini zote zilizo.
bali inakusanya dini, watu wa dini zote. Kama pale juu tunaona kwamba kuna dini ambazo zimetajwa pale, Ukristo na Uyahudi. Kumbe Ukristo ni dini, Uyahudi ni dini, na ndio maana inasema kwamba hii haikuhusiana na Wayahudi na Waislamu peke yake, hiyo inahusisha dini ambazo zimetajwa pale juu. Na nikashangaa mwalimu aliyesimama jana akatudhihirishia kwamba ati watu wote kuanzia Nabii Adamu mpaka kufikia Nabii Muhammad walikuwa ni Waislamu. Mimi nikamshangaa kwa sababu 2:20 nasemaje msomaji?
2:20
Soma 12:20 nasemaje?
12:20 12:20 inasema
Soma haraka haraka. Ndio.
12 inasema na wakamuuza kwa thamani pungufu,
Haraka haraka msomaji. Unasemaje? Na wakamuuza kwa thamani pungufu.
kwa pesa kidogo.
Piga maelezo, piga maelezo kwa sababu ya muda.
Inasema unaona kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000
Unaona? Kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu.
kabla kuja dini hii ya Uislamu.
Kwa hivyo andiko liko wazi ya kwamba kabla miaka 4000 iliyopita ni kwamba hakukuwa na Uislamu, lakini sasa baada ya kwamba huyu anazungumza ni kijana Yusufu alipouzwa, sasa ndio Waislamu walipoanza, ama Uislamu ulipoanza sasa ndio wakaanza kusema kwamba unaona kuuzana kulikuweko miaka 4000 baada ya kwamba Uislamu umeletwa na Muhammad. Kwa hivyo ni kwamba Uislamu haupo katika zama za mitume wote, mbali aliyekuja na Uislamu ni Muhammad. Hata unaposoma katika kitabu kinachoitwa Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 17 ni kwamba Muislamu wa kwanza duniani ni Bi Khadija. Muislamu wa kwanza duniani ni Bi Khadija. Kwa hiyo yeye ndiye Muislamu wa kwanza, na wakaendelea mpaka sasa hivi wamefikia maelfu. Kwa hiyo iko wazi ni kwamba Uislamu hakuwa katika zama hizo, lakini tunaona kwamba Ukristo upo. Sasa tunamuuliza Muhammad alipokuja aliwaelekeza watu katika njia, njia hiyo ni gani? Naomba nipigie 43:61.
43
61 haraka haraka.
Dakika zimekwisha mchungaji.
Haraka ndiko ni ngoja, acha ndiko nimalize.
43:61 inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa
Soma. Ndiyo. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
ni alama ya kiyama, kwa kinaweza kukaribia,
Kwa wakati inaanza kutukaribia, msikifanyie shaka.
fanye shaka
Maliza andiko msomaji.
na nifuateni, hii ndio njia iliyonyooka.
Nifuateni. Sasa Muhammad alipokuja anawaelekeza watu katika njia iliyonyooka. Kama Muislamu atakuja tupatie andiko ambapo ati Muhammad ni njia, atuonyeshe ile andiko Muhammad ni njia, ila Muhammad anachokifanya ni kwamba anaelekeza watu katika njia iliyonyooka ambapo ni Yesu. Yesu ndiyo njia iliyonyooka. Maanake ukisoma katika 14:6 Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Mchungaji, nimekuongeza dakika nyingi sana.
Asante. Na ambao muda wangu umeisha, napenda niweze kusema kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Haya, iwe pia nawe nimekuongeza dakika takriban nyingi sana, sitaki kuzitaja nami. Kwa sababu hii tumalizie mada iliyokuwa ina hang jana. Namkaribisha mwalimu wa Kiislamu ambaye ni Bwana Suleiman Mazinge kwa dakika zake 5 amweke sawa pasta na hakikisha kwamba ule pasta amesilimu na akapewa jina safi sana. Yani
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamali, kaa, fanya haraka. 18 17 Methali, fanya haraka.
18 17 nasema ajiteteaye huonekana kuwa ana haki,
Fanya haraka. Ajiteteaye kwanza huonekana kana kwamba ana haki, kama huyu padri. Endelea.
lakini huja jirani yake na kumchunguza
Lakini mimi jirani yake nimekaa pale, kuwa na Sikilia sasa, nimekuja kumchunguza nimtengeneze. Alafu wewe pasta, mimi leo nikikupiga operation sikupaki dawa na kupaka pilipili leo. Pasta aliposimama hapa kwanza kuhusu mada ya leo, kasema Yesu alikufa msalabani, Ufunuo 1:17. Hebu tembea nikuoneshe wewe padri, wacha mchezo, wacha kupotosha umma wa Mtume Muhammad. 1:17 Ufunuo, tembea haraka.
1:17 Revelation.
Inasemaje?
Bible say, nami nilipomuona
1:17 Ufunuo inasemaje?
ndio 1:17. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nenda haraka.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza, mwisho na aliye hai.
Ndio. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai.
Subiri hapa, aya inasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nami nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Sasa hii aya kwanza ni ya uongo. Kwa sababu gani? Wa kwanza na wa mwisho ni nani? Ili tukubali alikuwa amekufa kisha amefufuka. Wewe wa kwanza na wa mwisho ni nani? 1:8, hiyo hiyo Ufunuo, fanya haraka.
1:8 Revelation nasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
yani wa kwanza na wa mwisho. Nani huyo?
Asema Bwana Mungu.
Kwa hiyo huyo ni Mungu. Sasa ili iwe ni kweli, tangu lini Waislamu Mungu akafa? Nyinyi mnajua Mungu anakufa? Kwa hivyo wa kwanza na wa mwisho ni Allah. Uongo unaingizwa na waandishi. Nalikuwa hai, nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Sasa kama Mungu anaweza kufa wakati mmemuua yuko kaburini, dunia iliendeshwa na nani? Na Mungu mmemuua. Ikiwa Raila kumpata umpige kofi haiwezekani, Mungu utamtoa wapi? Pasta. Kwa hivyo ujue Yesu si Mungu na Yesu hajafa. Kwa mada ya leo sasa akasema unajua 2:62 Qur'ani maelezo, alafu mwisho anakuja anasema Muhammad anaelekeza watu kwa Yesu. Ona anapopotosha. 43:61 Qur'ani, hebu rudia.
43:61 Anasema bismillahirrahmanirrahim.
Fanya haraka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 43
Jamani, ungekuwa ushasoma.
Nipo 61 anasema hivi. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Muhammad anasema na kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiyama, Kuwa kinaanza kutukaribia.
ni alama ya kiyama. Muhammad anaendelea kusema kuwa kinaanza kutukaribia.
Msikifanyie shaka.
Muhammad anasema msikifanyie shaka hicho kiyama.
Na nifuateni.
Muhammad anasema nifuateni mimi Muhammad.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Haya, wapi imesema kwamba Yesu ndio njia hii? Muhammad anaelekeza watu kwa Yesu. Yaani unatia kiraka, international kiraka, wakati wenyewe hatujalala pasta. Kwa hivyo hakuna aya iliyosema Muhammad anaelekeza watu kwa Yesu. Muhammad anasema na nifuateni mimi Muhammad, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hivyo Muhammad ndiye njia. Muhammad ndiye njia. Pili, akasema kwamba Ukristo ni dini. Kaja Qurani 2:62, aya haikusema kwamba Ukristo ni dini. Alipokosa kwenye aya akaona acha nijitetee kwenye maelezo ya Farsi, huenda unajua Waswahili wanasema mfamaji aache kutapatapa. 2:62, tembea haraka.
Inasema hivi, Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo,
Fanya haraka. Na Mayahudi ni watu, Wakristo ni watu, na Wasabai ni watu.
na Wasabai, Yoyote miongoni mwao,
Yeyote miongoni mwao hao Wakristo, Mayahudi na Wasabai,
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
sasa, atakayemwamini Mwenyezi Mungu tena hivi sasa,
kama anavyosema Nabii Muhammad,
kama anavyosema Nabii Muhammad,
na akaamini siku ya mwisho.
Pili, imesema Ukristo ni dini hapo? Hakuna. Pasta, hiyo ni tatu bila. Hakuna hapo. Hakuna aya iliyosema Ukristo ni dini. Labda maelezo ya Farsi namna anavyofafanua. Pia Farsi hakusema Ukristo ni dini. Nenda maelezo.
62 maelezo nasema.
Inasemaje?
Muradi wa aya hii, ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na Kuepuka hofu
Muradi wa aya hii
siku
na huzuni siku ya Kiyama.
Maliza sasa.
Ni kumwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza ni kumwamini Allah na siku ya mwisho na mfanye amali njema wa Kristo.
na siku ya mwisho na kufanya amali njema, Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao,
Na hili halijahusikana na Waislamu peke yao,
bali inakusanya watu wa dini zote zilizotajwa
Subiri, inakusanya watu wa dini zote Sasa dini zipi?
zilizotajwa hapa.
Kwa sababu hapo juu pametajwa watu, si dini, imetajwa Wakristo, Wasabai na Mayahudi. Farsi chini anasema hili halihusikani na Waislamu peke yake, bali linawakusanya watu wa dini zote. Ipi? Imesema Ukristo ni dini, Ubaniani, Hare Krishna, wapi aya Ukristo ni dini? Padiri wapi? Hiyo ukipata mimi nitabatizwa tena, utanibatiza hapa hapa. Jina langu nitaitwa Anthony. Anthony ni Kigiriki, Kiswahili yani komba mwiko, Kiingereza cockroach, Kisomali ni mbarambara.
Kisomali mbarambara, Na mimi nitaitwa Charles.
Na wewe utaitwa Charles ni Kigiriki, Kiswahili mkia wa panya. Ndio majina hayo.
Haya, kwa sababu wakati imeisha mwalimu, Zimekwisha.
Time zangu zimekwisha. Una bahati wewe padri, wewe una bahati wewe. Sasa Waislamu mnajua kuwa muhadhara leo ni mwisho, si mnajua hivyo? Muhadhara leo ndio mwisho, yani kesho hatutakuwepo, si ni sawa? Wangapi wanasema muhadhara leo ndio mwisho? Wainue mkono. Tuteremshe. Wangapi wanasema muhadhara kesho tuendelee? Waislamu samahani, nyote nyote tena mnataka tuongeze siku ngapi?
Hebu rudia vizuri, maana hujaona mwanzo.
Subirini kwanza.
Hebu rudia tena.
Nauliza hivi, wangapi wanataka tuongeze hapa? Nione mkono juu. Wale wanataka dawa tuiosongeshe kidogo, nione mkono. Tuteremshe. Basi tutawaongezea siku ngapi? Kesho na kesho kutwa pekee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Praise be to Allah, Lord of the worlds. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Qayyumi samawati wal ardhin, eternal guardian of the heavens and the earth, aliyezisimamisha mbingu saba na ardhi saba. Mudabbiril khalaiqi ajma'in, disposer of all created beings, mpangiaji mambo wa viumbe vyote. Ba'ith rusuli salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in ila almukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i ad-din bidalail alqat'iyya wa wadihati albarahin. Dispatch of messengers, may the blessings and the peace of Allah be upon them all, who were sent to those they have been entrusted to guide and to reveal the religious laws to, with positive signs and clear-cut proofs. Mpelekeaji mitume rehma zake Mwenyezi Mungu na amani zake ziwe juu yao wote mitume hadi kwa waliokalifishwa na sheria za dini ya Kiislamu ili kuwaongoza watu na kuwabainishia sheria za dini kwa dalili za mkato na kwa hoja zilizo waziwazi. Ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karami. I praise him for his favors and ask him to increase his grace and generosity. Ninamsifu Allah juu ya neema zake zote na ninamuomba ziada kwa fadhila zake na kwa ikram zake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. I bear witness that there is no God but Allah alone.
Ninashahadia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, and I bear witness that our master Muhammad is his servant and his messenger. Na ninashahadia hakika ya bwana wetu Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Wa habibuhu wa khaliluhu, his dear one and his beloved, ni mpendwa wake na ni kipenzi chake. Afdalul makhluqin, the best of the created beings, ni mbora wa viumbe vyote. Almukarram bilqurani alazizi almu'jizati almustamirrati ala ta'aqubi sinin, was honored with the precious Quran, the enduring miracle through the passing of the years. Aliyetukuzwa kwa kupewa Qur'ani tukufu yenye miujiza yenye kuendelea katika mapito ya miaka yote. Wa bisunani almustanirati lilmustarshidin, and with the sunnahs that enlightens preacher guides. Na aliyetukuzwa kwa kupewa sunna yenye kuangazia wenye kuongoka. Sayyiduna Muhammad, our master Muhammad, bwana wetu Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, mada yangu inahusiana na sayansi ndani ya Qur'ani. Ninapenda kuzifasiri aya mbili zilizomo ndani ya Qur'an zenye kutufundisha ustaarabu ndani ya ndoa na zenye sayansi ndani mwake ya kuumbwa mwanadamu katika kizazi cha mama yake. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara aya ya 222. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wayasalunaka 'anil mahid, we asked you Muhammad according bleeding, na wanakuuliza ewe Muhammad kuhusu damu ya hedhi. Qul huwa adha, say tell them that is dirty blood that is coming from the front section of the woman. Sema uwaambie huo ni uchafu utokao katika damu chafu itokayo katika njia ya mwanamke ya mbele. Fa'tazilu nisaa fil mahaidhi wala taqrabuhunna hatta yathurna. If your wife she is on his days bleeding, leave her alone, because you will be affected, all of you to don't be near with her until she wash her body. Basi jitengeni na wake zenu wakati wa hedhi zao, mtadhurika wote wawili, wala msiwakaribie mpaka watwahirike. Fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. And if she wash her body, so to play sex with your wife for that position which God allowed. Na wakisha jitwahirisha basi waendeeni pale alipokuamrisheni Mwenyezi Mungu kuwagusa. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. God shall like the person knows him, the God is honorable. Hakika ya Mwenyezi Mungu huwapenda wanaotubu na huwapenda wanaojitwahirisha. Introduction. All of Muslims, men and women, some of nomads, Israel and Muslim, before the God Almighty bring the paragraph 222, they have been seeing the effect of bleeding. Ndugu zangu Waislamu wa kiume wenzangu na wa kike, Mayahudi na baadhi ya Waislamu kabla ya kuteremka aya hii kuhusiana na hedhi waliyaona madhara yake, kwa sababu Kwa sababu wao walikuwa na tabia za kuwagusa wake zao wakiwemo ndani ya hedhi zao, wakayapata madhara makubwa sana, wakashikamana wakaenda hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipofika wakamwambia kuwa sisi tuna tabia za kuwagusa wake zetu wakiwemo ndani ya hedhi zao, na tumeyapata madhara makubwa sana, mbona hedhi inatudhuru? Ndipo Allah akaiteremsha hii aya kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambie, kwa kuwa wao Mayahudi na baadhi ya Waislamu walikuwa na tabia hizi za kuwagusa wake zao wakiwemo ndani ya hedhi zao, waliyapata madhara makubwa sana, na madhara yenyewe ni kama ifuatavyo. The first effect, it was to born the children with barber disease and skin disease, and affect between husband and wife it was syphilis and gonorrhea, which you are urinating blood. Madhara ya kwanza, walizaa watoto wenye ukoma na balanga, na madhara kwa wazazi ni ugonjwa wa kaswende na kisonono cha kukojoa damu na usaa. Mwenyezi Mungu atuepushe na uchafu kama huo wa kulima ovyo ndani ya matope. So that affect make that gentleman to dislike their own wives, not to share in sleeping and in eating for that period of bleeding. Basi wakajitenga na wake zao kimalazi na kichakula katika zile siku za hedhi zao. Continue said the God Almighty book in Surat Al-Baqarah paragraph 223. Ameendelea kusema Allah ndani ya Quran katika Suratul Baqara aya ya 223. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nisaukum harthu lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Your wife as the same as your farm, so go to your farms to dig as you like. Your wives are your plantation, so go to your plantation to dig as you like. Wake zenu ni kama mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu na mlime mpendavyo. Waqaddimu li anfusikum, first front your kindly formation your God name that time do you wish to play sex with her. Na tangulizeni wema wa nafsi zenu kwa kutaja jina la Allah wakati wa kuwagusa. And wish blessing to get good children, na kumuomba Allah kuruzukiwa mtoto mwema kabla haujaipanda mbegu shambani. Watukufu wa Islam, watu wengi wanasahau kulitaja jina la Allah na kumuomba Allah kuruzukiwa mtoto mwema. Ndiyo maana wanazaa watoto majambazi, wezi, wanywa pombe, wavuta bangi, wazinifu, matari kuswala na kadhalika. Na dua ambayo ameifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kama inavyokuja: Allahumma jannibna minash shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Give them good information for those who believe the God. Na wapashe habari hizi njema ewe Muhammadi wenye kuamini. Introduction. The project of Nomad the Woman It's Our Farms, mradi wa kutajwa na Allah wanawake kuwa mashamba. In their own ovary, the right section which called the hormone section and the left section is called the artery vein, which recepts sperms of a man and a woman. Ndani ya kizazi chao kuna sehemu ya kulia iitwayo hormone section na kushoto artery vein zinazojulikana kama mapokezi ya mbegu za mwanaume na za mwanamke. And to store to be planted in the ovary, na kuhifadhiwa ili iote ndani ya kizazi.
To go on her days bleeding a woman is the same as rain is raining. Kwenda kwa mwanamke miezini ni mfano wa mvua kunyesha shambani. And to stop bleeding is the same as stop raining. Na kusimama kwa damu ya hedhi ni mfano wa kisimamo cha kunyesha mvua shambani. And her to wash her body is the way to be sexed and to be pregnant to get a child. Na kujitohirisha kwake na kupandikizwa mbegu baada ya kugusana huota mbegu ya mtoto. When the two of parties come together. Na sehemu ya kuwagusa ni njia ile aliyoihalalisha Allah na wala si njia ingine. Watukufu wa Islam, zama hizo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwepo Yahudi mmoja aliyekuwa akiitwa Abdullahi ibn Salam. Yahudi huyu alipata taarifa kuwa Makka amepatikana mtume. Aliamua aifanze safari aende mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika akamwambia kuwa inni sailuka an thalathi la ya'lamuhunna illa an-nabiy, hakika yangu mimi ninakuuliza maswali matatu hakuna wa kuweza kuyajibu isipokuwa mwenye sifa ya utume. Ninapenda kuyafafanua maswali mawili tu. Swali la kwanza ambalo aliliuliza Yahudi huyu Abdullahi ibn Salam, alimuuliza Mtume Muhammad akamwambia, fama awwalu ashraqa saa, ni ipi dalili ya kwanza ya kusimama kwa kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu, fannaru tahshuru nnasa min almashriqi ila almaghrib, moto utawakusanya watu kutoka mashariki mwa dunia hadi magharibi. Swali la pili ambalo aliliuliza Yahudi huyu Abdullahi ibn Salam, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, famin ayi shay'in yanzi'u alwalad ila abihi wa min ayi shay'in yanzi'u alwalad ila ummihi wa ila akhwalihi, ni kwa nini mtoto azaliwapo anafanana na baba yake na ni kwa nini mtoto azaliwapo anafanana na mama yake ujombani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu, fa inna ar-rajula idha ghasiya al-mar'at fasabaqa ma'uhu fi shimaliha kanat shabahat lahu. The sperms of man if come first in left position of ovary and the woman's sperms comes later, God create child copyright his father. Maji ya mwanaume yakiwahi kufika huo upande wa kushoto wa kizazi cha mwanamke uitwao artery vein, maji ya mwanamke yakachelewa kufika upande huo, Mwenyezi Mungu humuumba mtoto wa kike anayefanana na baba yake. Fa inna ar-rajula idha ghasiya al-mar'at fasabaqat ma'uha fi shimaliha kanat shabahat laha, and the woman's sperms comes later, God create child copyright with her mother. Na maji ya mwanamke yakiwahi kufika huo upande wa kushoto wa kizazi chake uitwao artery vein, maji ya mwanaume yakachelewa kufika upande huo, Mwenyezi Mungu humuumba mtoto wa kike anayefanana na mama yake. Fa inna ar-rajula idha ghasiya al-mar'at fasabaqa ma'uhu fi yaminiha kana shabaha lahu. And the sperms of man if come first in right position of ovary, and the woman's sperms comes later, God create boy copyright his father. Maji ya mwanaume yakiwahi kufika huo upande wa kulia wa kizazi cha mwanamke uitwao hormone sexual, maji ya mwanamke yakachelewa kufika upande huo, Mwenyezi Mungu humuumba mtoto wa kiume anayefanana na baba yake. Fa inna rajula idha ghasiya almar'at fasabaqat ma'uha fi yaminiha kana shabaha laha. And the woman's sperms comes in left position. And if the sperms of man eat too little in the right section, so the woman come first in right section. God create boy copyright with her mother. Na maji ya mwanamke yakiwahi kufika huo upande wa kulia wa kizazi chake uitwao hormone sexual, maji ya mwanaume yakachelewa kufika upande huo, Mwenyezi Mungu humuumba mtoto wa kiume anayefanana na mama yake. Reception, there are two kinds of reproduction in right hormone sexual, reproduction in left artery vein. Na mapokezi ndani ya kizazi cha mwanamke ni sehemu kuu mbili, kulia hormone sexual na kushoto artery vein. Professor Keith Moore of Canadian Association of Anatomy, he is the professor of reproduction at Toronto, Canada, said that the Quran Almighty, it is only one which tell well about reproduction more than another books. And the Professor Keith is the chairman of University College of Science in Canada. He explained about cell biology and education of embryology. Professor Keith Moore wa Canadian Association of Anatomy ni mtaalamu wa mambo ya uzazi huko Toronto, Canada. Amesema kuwa Qur'ani ni kitabu pekee kilichoelezea vizuri kuhusiana na mambo ya uzazi kuliko kitabu chochote. Yeye ni chairman katika chuo kikuu cha sayansi nchini Canada. Alizungumzia kuhusu chembe-chembe za uhai, cell biology, na elimu ya kukua kwa kiini cha mimba ya mwanadamu, embryology. Watukufu wa Islam, na mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake huwa anakaa muda wa siku 266, hapo yupo tayari kwa kuzaliwa. Na mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake havuti pumzi kwa kutumia pua zake, bali anavuta pumzi kwa kutumia kitovu chake, zile pumzi anazozivuta mama yake. Na anategemea chakula pamoja na vinywaji, na mtoto humfikia kule tumboni kupitia njia ya kitovu chake. Endapo huyu mama mjamzito anakunywa pombe, basi na ile pombe humfikia mtoto kule tumboni kwa kiasi fulani kupitia njia ya kitovu chake. Kwa hivyo huyu mama anaanza kumfundisha mwanaye ulevi wakati bado yuko tumboni. Mtoto huyu atakapozaliwa na yeye atakunywa pombe tu, kwa sababu alishafundishwa kabla hajazaliwa. Endapo mama mjamzito ni Mkristo, ni mpagani au ni Muislamu, mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake huwa anakaa atahiyatu na anakuwa na mzunguko maalumu kutokea kuliani kwenda kushotoni. Mtoto huyu kuna muda anainama, ni ishara ya kurukuu, na kuna muda anainama sana, hapo yupo tayari kwa kuzaliwa, ni ishara ya kumsujudia Mola wake. Watukufu wa Islamu, wa kiume wenzangu na wa kike, mada hii ya sayansi ndani ya Qur'ani ni ndefu sana, ninapenda kuikatisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir. Naam, nadhani sasa hivi wakati umefika, na pia naarifiwa kwamba mapastas wale wakubwa wamefika na wao pia. Mapasta njooni, hata mkiwa 100, 200, tutawawekea viti tu mkae, hamna matatizo. Viti tunavyo vingi. Kwa hivyo karibuni hapa mchukue nafasi. Tumemaliza mawili matatu ili tuweze kuanza Mjadala sasa. Unajua mapasta si kwamba ati ni jitu kubwa, ni cheo tu, ni cheo. Kwa hivyo wakati sasa umefika wa kuweza kuanza mjadala. Alafu mmechelewa sana, viongozi mnachelewa. Kwa nini mnakuwa mnachelewa? Njooni mapema. Qur'ani iko, Biblia ipo, walimu wapo, tuanze kuja. Kwa nini mnakuwa mnachelewa? Kwa hivyo dakika 3 mufike hapa ili tuweze kuanza mjadala mara moja bila kuchelewa.